Jina naitwa Clotilda Zakaria, naishi Uru. Mimi ni mwalimu. Ushuhuda wa kwanza ni wa mwaka jana tarehe 19 kama si 20, nilikuja hapa na nilikuwa mwezi wa 5 tuliambiwa tutapandishwa vyeo kazini, ile madaraja, na barua zikawa zimesainiwa. Unasikia tu wenzako wanakuambia mimi nimeshapanda, nimesharekebishwa na mshahara. Nakumbuka siku hiyo nilikuwa dirisha la pili pale, nililia sana. Jumanne haikuwa siku ya Alhamisi, yaani Jumapili, Alhamisi nimeenda, mwenzangu ananiambia fulani, nina barua yako nilipewa. Kwa hiyo nilipata barua ya kupandishwa cheo na Mungu amebariki, nimerekebishiwa mshahara mwezi wa 12. Kwa hiyo namtukuza Mungu.
Clap for Jesus.
Ya pili, mimi nasema sijui nisemeje, kwa sababu kila ilikuwa nikishika hela ina, yani sielewi inavyoisha, na nimefikia hatua ambapo yani hata nikipanga kuja kwa nabii hapa unafikiria hiyo nauli, na nauli yenyewe hata sio kubwa. Jumapili ilikuwa nimeamka asubuhi, nimejiandaa na mtu ananisaidia nyumbani na kuja kanisani, nimevaa naenda kuchana nywele, naondoka, ananiambia dada, mimi naondoka sasa hivi. Fikiria na mtoto mdogo. Nilimwambia Mungu, najua huyu ni shetani, hana nafasi. Nilipasha maji kwenye gesi nikaogesha mtoto, nilikuja naye mlioniona Jumapili, nikaja naye.
Ndio.
Lakini Mungu akitaka kukupa anaangalia moyo.
Asante.
Nilijiconnect kutoka siku ya Ijumaa.
Amina.
Nilimwambia Mungu, nimechoka haya maisha ya kuwa hata unakosa sadaka au nauli ya kwenda kanisani, siyataki. Biashara ya kuweka nadhiri ambazo siwezi kuzitengua, nimechoka. Mungu, ninaomba ufanye kitu ambacho ni cha kipekee. Nabii alinigusa ile Jumapili. Wapendwa, mimi ni kitu ambacho nasema ni cha kipekee na hakitaka kitokee kwa mtu ambaye ni wa kawaida asiye na imani. Siku ya Alhamisi saa kama sikosei saa 8 saa 9 message ikaingia kwenye simu. Nimeenda kuangalia message, mimi nimeanzia kazi ya Arusha. Nilichukuaga mkopo kwenye kampuni inaitwa Bayport. Ule mkopo uliisha 2009, lakini huwezi amini eti kampuni inakwambia kutokana na kuboresha sijui huduma zetu tumekuja kugundua kwamba wewe tulikukata pesa ya ziada na kiasi hicho tunakirejesha kwenye akaunti yako.
Mwanaume Yesu ameingia.